Ndugu zangu, kwa sababu niko hapa na wananchi wako hapa, bila shaka mnategemea niseme baadhi ya changamoto zinazowakabili. Najua sana kuna uhaba wa vituo vya afya kwenye maeneo kadhaa. Najua kuna upungufu wa madarasa. Nikichukua nadhani kwa hesabu za haraka haraka, kuna upungufu kama wa madarasa 91 ndani ya wilaya hii ya Simanjiro. Lakini pia kuna matatizo ya maji. Sasa ndugu zangu, ni waahidi kwamba upungufu wa vituo vya afya na madarasa, kama mlivyojua na wabunge wenu wakakubali kwamba tulitoza tozo za kutusaidia kwenye hayo. Niwaahidi kwamba vituo vya afya na madarasa tukishirikiana na halmashauri zenu tunakuja kuvijenga vyote kama tulivyoahidi. Tunakusanya, Mungu atusaidie, tunakusanya pesa za kutosha, na kama mlivyosikia tunakwenda kuanza na vituo vya afya 290. Kwa hiyo 220 kati ya 290, 220 tunakwenda kuvijenga. Kwa hiyo nadhani kati ya 220 wilaya hii ya Simanjiro wanakwenda kupata vituo vya afya. Lakini vivyo hivyo kuna fedha tutakusanya za madarasa, na tumejipanga kuanza na madarasa 500. Kati ya hayo 500 kuna fedha zitaletwa, tuchangishane na halmashauri zenu ili tuweze kuondosha uhaba wa madarasa uliopo. Kwenye suala la maji, maji tunayafanyia kazi. Kuna maji yanatoka Arumeru kule, mabomba yanatandazwa yanakuja upande huu. Kwa swala la maji tunalifanyia kazi na lenyewe mwelekeo wa kwamba tunakwenda kuondosha tatizo la maji unaonekana. Ni waahidi yale yote tuliyowaahidi wakati wa kampeni, yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tunakwenda kuyatekeleza ndugu zangu. Lakini najua pia kwamba kuna matatizo kadhaa ndani ya ukuta huu na nje ya ukuta huu. Kuna matatizo kwenye kitalu C, kuna matatizo kwenye uchimbaji, kuna matatizo EPZ waliambiwa watoe eneo la soko, bado hawajatoa. Yote wameshatoa. Mbunge ananiambia wameshatoa. Asanteni sana.